Na mambo machache ya kusema. Jambo la kwanza, rais wetu wa nchi yetu ambaye ndiye mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, katika mkutano mkuu uliopita wiki iliyoisha, wajumbe wengine wakiwepo hapa kutoka Simiyu, kwa kauli moja waliazimia kumuindozi na kumthibitisha kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Naomba mpige makofi mengi sana. Lakini aliambatana na mgombea mwenza ambao wajumbe hao hao pia walifanya nini? Walimpitisha Daktari Emmanuel nani? Nchimbi. Wangapi tunawafahamu hawa viongozi? Nyanyua mikono juu namna hii. Kwa hiyo ninachotaka kusema, wajumbe waliamua, ambao wengi wanatoka hapa Simiyu na mikoa mingine, na Chama cha Mapinduzi kina utamaduni, taratibu na kanuni za kuweka wagombea. Hiyo ngoma tunasema imefanya nini? Imeisha. Tukutane 2000 na ngapi? Na 30. Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya nyinyi wananchi ni mashahidi. Uongo kweli? Bariadi ya miaka 10 inafanana na ya sasa? Maendeleo yaliyopatikana leo yanafanana na ya sasa? Kwa hiyo lazima tumuunge mkono nani? Rais wetu. Wakati rais wetu anachukua nchi, mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan alikuta kuna miradi mingi haijakamilika na nyinyi mnaijua. Mradi wa kwanza ni bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi ambao unagharimu trilioni 6 na bilioni 500, ulikuwa una asilimia 33. Leo mradi umekamilika na unatoa umeme mpaka Bariadi hapa tunapata umeme hausumbui kama zamani. Piga makofi kwa serikali ya CCM. Lakini mradi wa pili mkubwa ulikuwa ni reli ya kisasa, Standard Gauge Railway, mradi ambao unagharimu trilioni 7 na bilioni 200. Reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Sasa hivi treni imekamilika na wananchi nyinyi mnapanda na wengine mmepanda, pigeni makofi mengi. Lakini pale Mwanza, kanda ya Ziwa, tunao daraja la Kigongo Busisi, daraja la Magufuli, mnalijua mlijui? Wangapi mnalijua? Mnyanyua mikono, punga juu kabisa. Lile daraja linagharimu bilioni 700 na lilikuwa asilimia ndogo wakati rais anaingia. Leo tumefikia asilimia 98. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Bariadi DC kuna shule ya wasichana imejengwa, uongo kweli? Wanafunzi wanasoma wasomi? Zamani ilikuwepo. Daktari Samia Suluhu amewajengea shule hapa, mpigieni makofi mengi. Na hapa tunapozungumza leo tumepokea fedha bilioni 4 na milioni 100, tunajenga Simiyu Boys hapo chini hapo hapa Bariadi, piga makofi mengi. Kwa hiyo mambo ambayo mlikuwa mnayaona mikoa mingine yanakuja wapi? Hapa. Mradi wa maji, mnaona matanki yanajengwa, hamyaoni? Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 4, maji yanatoka Ziwa Victoria yanakuja Simiyu na yataanza wilaya ya Busega, yanaenda Itilima, yanaenda Maswa, yanaenda Meatu, kote huko kutakuwa na nini? Maji. Niwaombe wana CCM, mkutano mkuu umeamua, twendeni kifua mbele tukamunge mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi. Hatuna sababu ya kuogopa wala kuhofu, kwa sababu utekelezaji wa ilani umefanya nini? Umekamilika kwa asilimia kubwa. Jambo la mwisho, hatutaruhusu rais wetu na mwenyekiti wa chama, mtu yoyote awaye yoyote wa umri wowote ajaribu kumtweza rais, tutashughulika naye. Hiyo tunaizungumza hadharani na tunazungumza kwa uwazi. Kama kuna mtu alikuwa na ndoto za urais, shughuli imefanya nini? Nasema kama mtu alikuwa na ndoto ya urais, shughuli imefanya nini? Wangapi tunakubaliana? Nyanyua mkono juu namna hii.